Kwa majina naitwa Shabiri Majid Kulunge, ni mwanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara. Niko hapa nachukua masomo ya ICT, yani Information Technology, na niko mwaka wa pili kuelekea mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu nakwenda kumaliza 2024 2025. Nikiwa chuo cha elimu ya biashara nikaona si vibaya kuwa najishughulisha na ujasiriamali, na kwa sasa niko najishughulisha na ujasiriamali wa kuuza bites, yani snack, small things like chocolate, biscuit na kadhalika. Pia niko nakuaga na karanga, sometime nakuaga na pilipili za kutengeneza. Ni sehemu ya product ambazo naziuza, na katika kuendeleza biashara yangu nikatafuta eneo ndani ya chuo, tuko kantini kule tunapatikana, tunauza vitu kama hivyo, biscuit, chocolate na kadhalika. Kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana chini ya biashara yangu ambayo nilianzisha nikiwa chuo, nikiwa level ya diploma mpaka kufikia hivi bachelor. Incubation program ni program ambayo anapatiwa mtu ambaye ana idea ya biashara kwa ajili ya lengo la kuelimishwa zaidi na kupewa ushauri zaidi kuhusiana na biashara ambayo ana aim kuifanya ili aweze kufika mbali zaidi kupitia biashara hiyo. Kwa hiyo lengo kuu la incubation ni kuweza kutotoa wajasiriamali wadogo from the lower stage up to the higher stage. Yaani katika kumkuza mjasiriamali mchanga afikie katika level fulani ambaye atakuwa ni mjasiriamali anayejimudu. Hatua tulizopitia katika kujiunga na incubation programs ilikuwa kwanza, tulisikia, tulitangaziwa, tulipewa matangazo wanafunzi wote wa chuo cha elimu ya biashara. Baada ya kupokea matangazo, wakahitajika wanafunzi ambao wako interest kujiunga na incubation, na wote ambao walikuwa interest walitumiwa link. Ile link waliitumia kujaza personal details zao na kuandika some of ideas ambazo wanazo kuhusu hiyo biashara ambao wana aim iwe incubated katika incubation program. Baada ya kuwa na ideations ya biashara na wanafunzi kuonyesha interest, hatua iliyofuata wanafunzi ni kujisajili, ambayo tulijisajili pia kwa form za kawaida ukiachana na online forms. Baada ya kujisajili zikaanza program za mafunzo ambayo kwa sisi tulianza mwaka 2023, ilikuwa mwezi wa 6 tulianza mafunzo. Baada ya mafunzo na hatua nyingine zikaendelea za incubation, na hizo ndo hatua za kujiunga na incubation program. Incubation program imetufunza vitu vingi ikiwemo jinsi ya kumanage biashara, jinsi ya kuitangaza biashara kwa kutumia vitu mbalimbali au vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube na kadhalika. Lakini pia tukafundishwa jinsi ya kutafutwa followers ambao wanaweza kuwa ni clients, sasa wanaweza kuwa ni wateja wako, wanaweza kuwa ni part of your customers. Jinsi ya kutafuta wateja kupitia social media, social network. Pia tukafundishwa jinsi ya kuweza ku manage biashara yako kwa kutumia vitu mbalimbali vya kiteknolojia kama kompyuta, kutumia Excel, kutumia Word, kutumia spreadsheet na kadhalika. Ila ni vingi tumejifunza incubation ambavyo vimetupa picha kama wanafunzi jinsi gani ya kuhandle na kufikia katika level fulani au hatua fulani ya biashara yako. Incubation program imenisaidia kwa namna nyingi sana, ikiwemo kuweza kutanua, kujua jinsi ya kutanua biashara yangu, kujua namna ya kutafuta wateja na kuongeza wateja, kujua namna ya kukuza mtaji katika biashara yangu, kujua namna ya kuweza kuelewa soko langu likoje kwa muda huo na kuweza kumanage wateja wangu na mengi na mengineyo mengi katika hayo. Incubation program ni program ambayo imenisaidia Kuweza kutanua biashara yangu. Hapo awali biashara yangu ilikuwa ni changa, ilikuwa ni ndogo, ila kupitia mafunzo ya incubation nimeweza kutanuka kibiashara na mtaji umekua kutoka level fulani kwenda level fulani. Kwa sababu nilikuwa na sehemu moja ya biashara, ila kwa sasa nina sehemu zaidi ya moja kupitia incubation program. Imenifunza pia jinsi ya kujua jinsi gani napata wateja, jinsi gani naongeza level ya mtaji wangu, jinsi gani na manage mauzo yangu na vitu kadha wa kadha katika kuweza kuendesha biashara ili kukua kutoka level ya chini kwenda level ya juu. Kwa hiyo nimeona matokeo makubwa sana baada ya kuwa katika incubation program, kwa sababu ni vingi nimejifunza kupitia programu hiyo ya incubation. Nipende kuwashauri wanafunzi wenzangu tusisite kujiunga na program ya incubation, kwa sababu program ya incubation inaweza kumuinua mwanafunzi kutoka katika lower stage ya biashara na kukua katika high stage. Pia inaweza kugenerate au kukuza wazo la mwanafunzi kutoka kwenye wazo mpaka kuwa kitu halisia au kuwa biashara au product inayoonekana. Kwa hiyo incubation program inatoa mafunzo mengi sana. Ningewashauri wanafunzi wenzangu tusifumbie macho pale inapotokea fursa ya incubations au programu hii inapoanza hapa chuoni kwetu. Asante. Kwa jinsi ya kuweza kutufikia ili uweze kupata huduma au bidhaa zetu, unaweza kutufollow kwa njia ya mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, pia kwa WhatsApp unaweza kutupata kupitia namba 0714 900 592. Hiyo namba unaweza kuikuta pia kwa WhatsApp, na kuna namba ya ziada ambayo ni ya Airtel 0689 16 62 34. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram kwa jina la Shabirian_clever. Isitoshe na kadhalika, unaweza kutukuta kupitia Facebook ukapata huduma zetu. Tunajulikana kwa majina ya Shabiri Majid au pia Shabirian Clever. Tuna account mbili kwa Facebook. Unaweza kutufollow huko na kutuuliza maswali kadha wa kadha. Pia kwa physical address unaweza kutupata kwenye kantini ya Chuo cha Elimu ya Biashara. Ukishakuwa ndani ya Chuo cha Elimu ya Biashara, ukiweza kufika kantini, basi utakuwa umepata bidhaa zetu au huduma zetu. Pia ukihitaji bidhaa kwa jumla unaweza kupata hata kwa rejareja. Asanteni. Kwa wanafunzi wenzangu ambao mko tayari kujihusisha na ujasiriamali, kwanza karibuni katika uwanja wa wajasiriamali. Huu uwanja ni mpana sana, ila mengi ya au makubwa ya kuwashauri katika ujasiriamali. Unapotaka kuingia katika ujasiriamali, hakikisha unajua marketing yako, hakikisha unaelewa bidhaa yako unayokwenda kudili nayo, au kama ni service, which kind of service. Hiyo service inaendana na mazingira unayotaka kufanyia, au hiyo bidhaa inaendana na mazingira unayotaka. You have to know your marketing price, you have to know your bidhaa, na pia you have to know your customers. Inabidi ujue unaenda kudili na wateja wa aina gani kabla ya kuanzisha biashara. Karibuni katika uwanja wa kijasiriamali na zingatieni hayo. Jua mteja wako, jua sehemu au eneo ya kufanyia biashara yako, nikiwa na maana ya marketing place. Pia inatakiwa ujue how you can handle both at the same time. Asanteni.